Yes, exclusive interview na MC Gara B, na huu ni mwaka mpya 2025. Mambo ni mengi sana na ratiba za Gara B obvious zimebana kweli kweli. Nimefurahi sana kukutana na wewe mwaka mpya zikiwa ni tarehe za mwanzoni kabisa bro.
Yeah, mwaka mpya ndio vile tumetoka kulipa ada, lakini bado kuna uwekezaji unaendelea kama hivi. You see. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, mapambano yanaendelea.
Safi sana. Nimependa namna ambavyo umeuanza mwaka Gara B, uwekezaji na kila kitu. Hebu niambie kidogo 2024 kwako ilikuwaje, alafu pia tuendelee na safari nyingine.
2024 namshukuru Mungu, kama mwaka wenyewe ulivyo unagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo ilikopo sio mbaya. Fursa zimekuwa ni nyingi, milango imefunguka sana. Alhamdulillah, namshukuru Mungu na tumezidi kujipambanua zaidi kwenye sehemu za uwekezaji. Unajua umri unakwenda na kama unavyoweza kujua kabisa kwamba kuna leo na kesho. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipitia 2024, 2025, here we go and very strong. Mengi mazuri yanakuja kutoka kwangu binafsi. Unajua ukiacha mambo ya MC na nini. So people gotta stay tuned.
Soko la MC sasa hivi limekuwa na wimbi kubwa sana. MCs wamekuwa ni wengi sasa hivi Tanzania, na naona wengi sana wameshawishika baada ya kumuona Gara B na MC wengine wa akina MC Luvanda wanafanya vizuri, lakini pia wakiwa wanaingiza pesa nyingi sana. Unadhani ni kuna siri gani ndani ya hii kazi ya UMC?
Well, mimi nafikiri kazi kubwa imefanyika kwa kaka zetu, mama zetu ambao walitangulia kwenye industry. Sisi tukaja pia tukazidi kuonyesha, tukaipa thamani game. Sawa, kwa hiyo game imepata thamani na wateja wamezidi wameiona hiyo thamani, potential yetu wameiona. Mzigo watu wanaweka, unajua mtu aulize mara mbili. Kwa hiyo vijana of course wamevutiwa. You see, kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo wao wanapokuja wanazidi kuleta chachu, hata kwa sisi ambao tupo wanazidi kutupa hamasa kwamba bwana, msikae kipole, msikae kizembe, sababu tuko nyuma yenu, unajua. So ni changamoto na game inazidi kuchangamka, na ndio hivyo vijana wanapata riski. Namshukuru Mungu.
Mwaka 2024 ni shughuli ipi ambayo ulienda kuhosti ukasema hii shughuli jamani, hapana. Yaani huu mwaka hii ndio ilikuwa shughuli yangu bora kuihosti kama MC?
Well, kuna shughuli moja hivi ya Zanzibar, nilienda Zanzibar ambako Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pia alikuwepo. Ilikuwa ni shughuli moja fupi, haina maneno mengi, alafu I was paid a lot. Yeah.
Kwa pesa nyingi sana.
Yeah, nilipwa pesa nyingi sana. Yeah, hiyo naikumbuka hiyo shughuli nilipwa pesa nyingi na alikuwepo Mheshimiwa Rais, ilikuwa haikuwa na mambo mengi. Nakumbuka siku zote hata sikuzungumza vitu vingi. Tofauti na zile shughuli nyingine ambazo nazo siku zote unaongea mpaka koo mshipa unakaa hivi. Yeah. Lakini it was nilipokelewa vizuri, unajua yes, nikaweka sehemu nzuri, nikafanya shughuli kwa uzuri na nikalipwa vizuri, you see, so sio shughuli ambayo ilikuwa na vitu vingi, lakini nakumbuka tu mazingira hayo kwamba shughuli ilikuwa fupi, tamu and I was highly paid. Yeah, kwa hiyo nategemea nisipate nyingi za staili hiyo. Yeah.
Watu ambao wanaogopa kumwingia Gara B kwa sababu anaonekana na host event ambazo ni za kicorporate sana, za kiheshima sana, marais wakiwepo, wasanii wakubwa wakiwepo. Nadhani ni rahisi kwa watu kukufuata au bado inakuletea ugumu kwa sababu unaonekana ukihosti kwenye event kubwa kubwa tu?
No, labda wanaogopa tu, lakini watu wananicheki, wanafanya booking zao. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba unapoweka booking sio kwamba unalipa yote, unaweka tu down payment pale ili kureserve siku yako. Kwa hiyo yule ambaye anaogopa anakopa anaogopa tu, na nimtoe hofu, hana haja ya kuogopa. Mimi ni MC ambaye ni reasonable kulingana na kazi yangu, kulingana na thamani yangu, kwa hiyo na ile kazi ambayo nakwenda kufanyia mteja. Kwa hiyo usiogope, unataka kitu kizuri, MC Gara B is affordable. Ni swala ni kuwahi tu nafasi. Holla at your boy. Yeah, usiogope.
Hivi Wolper ni rafiki yako?
Yeah, rafiki yangu hapa.
Huwa mna tabia ya kuwasiliana na kushauriana baadhi ya mambo?
Of course, yes.
Hili la kwake ambalo aliwatangazia mashabiki zake kwamba ameachana na mume wake Rich Mitindo, alafu baadaye tunakuja kumuona Rich amerejea nyumbani kutokea China, anakutana na watoto, anasalimiana. Unadhani hizi hali kwenye ndoa ni vitu vizuri kuendelea kuviona na kuviweka wazi kwa mashabiki, au na ulimshaurije Wolper baada ya kuliona hili?
Well, mimi pamoja na urafiki wetu, lakini siku I didn't see this coming, sababu nilikuwa sijui status yao ikoje kwenye mahusiano, ni vitu vya ndani, sawa eh? Na Rich ni mshikaji, Wolper ni mshikaji, tunawasiliana na and all that. Niliona kama ulivyoona wewe na watu wengine walivyoona, mimi nilichofanya ni kumfuata tu inbox kwamba this serious, na akasema yes, this is serious. Umeona, nikamcheki Rich, bro, hii imeshindikana kabisa. Akasema yes, unajua mambo ya hasira na nini, you see, so Mimi nimeiona na sio kitu ambacho kinafurahisha kukiona, hususan kwa watu ambao ni maarufu kama wale. Sawa, lakini pia sio mbaya kwa sababu yule anavyoweka public pia mtu mwingine anaona kabisa kwamba kumbe kama inaweza kutokea kwa Wolper na kwangu pia inaweza kutokea, ama sio kitu cha ajabu kama imetokea kwangu, you see. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kawa anapona kulingana na vile ambavyo ameweka wazi, sababu kuna mahusiano mengi ambayo hatujui status zao na ni watu maarufu. Je, wapo pamoja au wameachana, na wengine kama viongozi na nini, lakini anapotokea kama Wolper anasema bana imeshindikanika, ili hata kesho kesho kutwa tukimuona tusimshangae, si ndio? Kwa sababu pia yeye anataka uhuru wake. Kama ana mtu mpya basi aweze kumove on vizuri na isije kawa tena Wolper mke wa mtu alafu au Rich mume wa mtu alafu tunamuona yuko pande hiyo. Kwa hiyo sio mbaya kuweka public. Yeah.
Wewe MC Gara B, kwa mwaka 2025 ni ndoa ya msanii gani ambao unatamani kuiona kwenye macho yako na unadhani itakuwa ni bora sana kwenye macho pia ya mashabiki?
Lakini watu wanasubiri sana kwa hamu na wangependa kuona harusi ya Jux na huyu girlfriend wake sasa hivi Nigeria. Yeah, so hata mimi pia natamani kuiona hiyo ndoa na natamani pia niwe part of it as a host.
Hivi hiyo harusi ipo kweli Gara B?
I don't know, lakini nafikiri ipo.
Itafungwa?
Nafikiri ipo na nimefanya interview na jamaa mwingine nikamwambia Jux asifanye masiara this time, sababu mimi binafsi sitopendezwa nikiona anatoka tena naingia kwenye mahusiano mengine. Jux amekuwa kwenye mahusiano ameumizwa sana hapo katikati, lakini pia afanye mchakato awe hata na mtoto. Kwa hiyo kujihakikishia kuweka hata muhuri yule, unajua hata kama kinatokea cha kutokea basi hata awe na kid. Yule mtoto anatakiwa apate kitu. Inakuwa ni sehemu nzuri ya gongea muhuri. Yeah.
Hii mada ya mtoto nimekutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii Gara B. Watu wanajiuliza Jux kweli mahusiano yote ambayo umepita mpaka sasa hivi hakuna mjomba, hakuna mtoto. Wewe unajisikiaje Gara B kama Jux ni mshikaji wako?
Ndio kama nilivyosema, Jux this time anatakiwa awe serious kidogo.
Lete mzaha kabisa.
Asilete mzaha kabisa kwenye ile. Kwanza hii ndoa tunahitaji, sawa, kwa sababu pia mbali tu na kwamba yeye atakuwa na furaha kwenye maisha yake ya mahusiano, lakini pia career wise anazidi kujipanulia wigo kule kuna kopo ni kwa mashemeji, unajua, na ukishatoboa kwa hapo tena unajua wewe unakopo sio, unajua biashara kwake kwenye kazi ambayo anafanya, mambo ya muziki, mambo ya fashion and all that. Kwa hiyo anazidi kujitanulia wigo wa kibiashara. Kwa hiyo I'm pretty sure kabisa kwamba Jux akimwoa yule binti, he won't be the same again, he will be mtu fulani level nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi nategemea kuiona hii harusi. Kama unaenda Nigeria, wanichukue tuende Nigeria tukafanye jambo kule. Kama anakuja huko ni Gara B nipo hapa, simu ziite, advances ziwekwe, tarehe zitoke, vitu kama hivyo. So hivyo, yeah.
Safi. Gara B, jicho lako kwa msanii ambaye unawaona kwamba mwaka 2025 unaenda kuwa na nyota 5 kwao. Mtaje wasanii watatu tu.
Mario bado ana nafasi yake, namuona Mario aendelee kukaza, bado namuona anaendelea kufanya vizuri. Sarafina, yeah, Sarafina namuona anazidi kuji evolve kwenye soko. Kwa hiyo nafikiri 2025 itakuwa ni mzuri sana kwa Sarafina, namuona mbali. Akiacha kuwa mpole mpole na nini, akawa aggressive zaidi. Jay Melody pia namtabiria makubwa kwenye game, namtabiria makubwa sana. Lakini Mshedede,
Mbosso Khan.
Mbosso Khan, Mshedede, unajua ana nafasi yake fulani hivi ambayo anaweza akakaa akacheki afu anaibuka kama anagusa tu hivi, alafu nakopo show kwa au to mention the few. Yeah.
Mashabiki wanasema sasa hivi Mbosso amekuwa ndo msemaji rasmi wa mapenzi Tanzania kwa wasanii wote.
Yeah. Na kama mimi najua shughuli zangu ni za mahusiano, unajua, kwa hiyo ni mtu ambaye namtegemea sana nikiwa kazini, lazima ngoma li imagine mpaka leo bado ikipiga huyu hapa huyu, bado mpaka leo ni la moto kazini.
Watu wanaitika.
Watu wanaitika. So Mbosso kwenye upande wa nyimbo za mapenzi, ndio maana namtegemea sana kwenye kazi zangu pia. Yeah.
Kuna Zuchu anazungumza sana kwamba Diamond Platnumz amempa maadui wengi tu kwa sababu anampenda, kwa sababu ana mahusiano ya kimapenzi. Unadhani Gara B, kwa nafasi yako unashughulika sana na masuala ya mahusiano kwenye shughuli ya harusi, ndoa. Hili la Zuchu kuzungumza kwamba anachukiwa sana na apendi kuona zile, wewe huo unajisikiaje ukikutana na matukio kama haya mara nyingi?
Sasa huu ni mtazamo wake na sidhani kama anavyosema kwamba ana maadui wengi, kwa sababu yule ni msanii. Kuwa na maadui wengi kwenye kipengele hicho kwa sababu ana mahusiano, Sioni kama ni kitu ambacho atakuwa kitilie maanani, lakini ajue kabisa kwamba ana mashabiki wengi kwenye kazi ambayo anaifanya. Hicho ndio kitu ambacho anatakiwa akifocus zaidi na aendelee kuwaburudisha wale mashabiki, aendelee kuwapa vitu ambavyo wanavihitaji, awalishe kile kitu. Kwa hiyo kuchukiwa kwa sababu masuala ya mahusiano, hiyo sidhani kama ni kitu ambacho inatakiwa kimuumize kichwa. Yes, yeye concentrate kwenye kazi, afocus kwenye kazi. Kama hivyo anafanya na mshikaji wake Diamond, anafanya na watu wengine, anafanya za kwake na anaondoka. Anafanya vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri aendelee, upande huo aachane nao, kwa sababu mwisho siku yule ni mpenzi wake, si ndio? Yeye ndiye aendelee kupambania uba lake, lakini wakati huo akifocus kwenye kazi.
Hivi Gara B, unadhani ni kwa nini wasanii wetu wanashindwa kuingia kwenye nominations za tuzo kubwa duniani?
Nafikiri ni marketing wise na jinsi ya kujibrand, sawa, nje ya mipaka ya Tanzania. Hicho ni kitu ambacho kinatufanya tunashindwa zaidi. Naona Diamond Platnumz jinsi ambavyo anapambana na wasanii wengine baadhi kama kina Harmonize, Jux, Rayvanny, you see. So nafikiri ni kuzidi kuongeza nguvu. Fitness ifanyike, sawa, ili kutoka, kwa sababu kwa mfano nasikia kama yule binti kama yule R Star, acha R Star, huyu Tyler ni kwamba naona kabisa kwamba kuna figisu zinafanyika ili mtu aondoke, umeona, aende mjini, you see, watu wana invest, watu wanaweka pesa, na yule binti tena kuna mtu alinijuza juzi, nisiseme hii.
Tupe exclusive.
Nisikia tu kwamba yule Tyler alikuwa ni girlfriend wa of course one of the producer hapa Tanzania. Yani anakuja kutoka South Africa, anakuja anapika na kupakua kabisa. You see, hey, kuna mtu aliniambia, kuna mtu aliniambia.
Miaka hiyo nani huyo Gara B? Zombie.
Yani hizo ni sasa nisiseme. Lakini you can tell. Sasa the producers there anafanya kazi na wasanii wa Tanzania, lakini alikuwa na huyo binti, lakini watu wameweka mzigo, ameondoka yule binti, anachukua magrammy, anapanda, yani akimarekani pale ni yeye ni kama A-list star. You see, so ni ile jinsi ya kujibrand na kuondoka. Umeona, kwa mfano sisi we can make our own Tyler here. Wapo kina Abby Chams. Watu weke mzigo, Abby Chams aondoke. Umeona? Yes, we can create our own Remas, you see, our own Burna Boys. We have these guys wanafanya vizuri sana. So branding, pushing na support sisi kama mashabiki tuendelee kwa support wasanii wetu. Yeah.
Hivi ni kweli kwamba Rayvanny anafanya matukio makubwa sana Tanzania, lakini anachukuliwa poa, anachukuliwa kawaida?
Yeah, nafikiri yeah. Kama watu wanamuunderrate. Yes. Yeah, hilo naliona na I don't know, sijui ni nyota au ndo kama hivyo vitu, kwa sababu anafanya vitu vikubwa. Ukiangalia stages ambazo anazipanda, umeona wasanii ambao anashirikiana nao, anafanya vitu vikubwa, lakini kama kuna jinsi fulani hivyo anakuwa underrated, kitu ambacho kama sio style yake, ana heshima yake anatakiwa apewe. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako Gara B.
Waendelee kusupport harakati ambazo nazifanya na 2025 kuna vitu vingi vinakuja kutoka kwangu Gara B. Sawa, mimi nitakuja nitakuita mwezi huu wa kwanza. Kuna jambo nitakuita. Sawa, hii tuambie Tanzania kuna kitu gani tunafyatuka, lakini pia kabla mwezi wa pili pia of course tutaitana tena.
Kufyatuka.
Kwa hiyo tutaitana sana, yani this time I mean, taitana sana bro. Taitana sana. Mungu tu bless, God bless. Yeah man.
Bwana, mimi naitwa Chance, hii ni 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.